Msanii kutoka lebo ya Konde Music, Ibra, unaweza kumuita Chinga, ndo nickname ambayo anaitumia sana. Amewachia maswali mashabiki zake baada ya kuposti picha akiwa na mwanamke wa kizungu bila kuandika chochote. Sasa watu wengi wanadhani huenda akawa ndiye mpenzi wake mpya kutokana na comment za wanafamilia wenzake wa Konde Music pamoja na wasanii wengine. Tunajua Ibra ameshawahi kuhusishwa kidogo na story zilikuwa hapa katikati kwamba anatoka na Nana ambaye alikuwa ni video queen kwenye nyimbo ya Rayvanny, I Love You. So alihusishwa hapa katikati, picha zilivuja lakini wenyewe walikataa. So baada ya Ibra kuposti picha hiyo, manager wa Konde Music Mjerumani alicomment, "Nadhani unanijua mama yako, unanionesha ndio huyo huyo. Sasa uje ujisaulishe nikukute Magomeni." Then Mjerumani akaweka emoji za kucheka. Lakini pia bodyguard wa lebo hiyo hiyo pia anaitwa Koplo Ngosha, na yeye alikuja akaandika pale chombo ya Ibra. So hao tu watu wengi sana kutoka Konde Music walikuja kucomment pale kwenye hiyo post ya Ibra ambayo ameposti akiwa na huyo mzungu. So mimi na hatujui kwamba huyo ndo mpenzi mpya wa Ibra au kuna kitu kingine tofauti. Huenda huyu ndiye mpenzi mpya wa Ibra, japo yeye hajasema chochote kuhusiana na jambo hili. Yeye kajiwekea zake picha tu. Wa sasa hivi Watanzania tuna ile kauli ya kusema Watanzania wape picha tu, caption wanakuandikia wenyewe. So pengine Ibra amejipostia tu picha yake, ila Watanzania wamekuja kumiminika pale wakihisi kwamba Ibra pengine huyu ni mpenzi wake mpya. Hii haitushangazi kwamba Ibra kuwa ni mzungu. Tumeona wasanii wengi wakituwakilisha nchi mbalimbali. Tumeona Jux alituwakilisha pia, alikuwa anatoka na mzungu, sasa hivi wameachana. Lakini pia Austin Machozi ametuwakilisha pia, alikuwa anatoka na mzungu. Lakini pia Harmonize alikuwa na Sara. Kwa hiyo hii inaweza ikaleta maana kwamba hichi kitu sasa hivi ni cha kawaida wasanii kuleta na watu wa nje, lakini mimi na wewe hatujui kwamba Ibra aliposti picha hii akiwa na maana gani. Sisi tumetafsiri tu, lakini pengine labda ni ngoma yake mpya inakuja, huyo ndo video queen kwenye hiyo nyimbo, kwa sababu tumeona sasa hivi Ibra amekuwa akisafiri, kama juzi alikuwa Kenya akifanya media tour, so labda pengine amekutana naye huko. Mimi na wewe hatujui. Tuendelee kufuatilia, nafikiri zaidi tutajua ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu sasa hivi hakuna siri tena sasa kwenye mitandao hii. Sasa hivi hakuna siri. Kesho tu tutasikia kwamba bwana Ibra kaoa. So tuendelee kusubiri tujue ni nini ambacho kitaendelea. Lakini pia nataka kukupa story ya Sara ambaye alikuwa ni mke wa Harmonize. Sara baada ya kuwasili watu kukaa karibu na ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kuwa atafanya mahojiano hivi karibuni ili kuweka wazi jambo lililofanya uhusiano wao kuvunjika. Leo ameanza kuonyesha viashiria kuwa yeye pia yupo kwenye mahusiano. Kupitia Insta story yake, Sara ameweka picha inayomuonesha miguu ya watu wawili ambao hawaonekani sura, huku miguu ya mmoja ikiwa kama ya mwanaume na mguu mwingine wa mtoto wa kike. Je, mrembo huyo naye pia anataka kuweka wazi mahusiano yake baada ya aliyekuwa mume wake Harmonize kuweka wazi mahusiano yake na mpenzi wake wa sasa Kajala? Unaweza kumuita Mama Paula pia. We comment yako ni nini? Watu wengi wamekuwa wakimpa maneno makali sana Sara, oh wewe tumeshakupotezea. Yaani comments zimekuwa nyingi sana. Ukiangalia unaweza ukakuta hakuna hata mmoja ambaye amemsifia Sara. Sasa wewe kwa upande wako unaweza kutupa comment yako kwamba unalionaje swala hili la Sara kuweka mahusiano yake wazi. Amekurupuka au unahisi kwamba yuko sahihi? Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trend TV, Instagram Trend TV na Facebook Trend TV.